Nilipita, kuna baba akamwita mwanaye, mwangalie, mwangalie, chimpanzee, chimpanzee, chimpanzee. Nikasikia mama mtu akasikia ikamuuma, mama mtu akajitenga pembeni.
Ndio kaka.
Kazini kwangu zoo mimi ninayofanya kazi kihistoria, unajua zoo nyingi Ulaya zilikuwa human zoo.
Ndio.
Yaani Mwafrika anawekwa pale anarushiwa ndizi. Hata hapa ukiangalia Kigogo, Antwerp Zoo, human zoo.
Hamna bro.
Ukigogo utaona. Sasa mimi nimefika ile nchi, naenda na mke wangu hotelini, naambiwa kumejaa.
Yeah.
Ukiangalia ndani hakujajaa. Basi kwa kuwa mimi ni mweusi na nilivyotoka huko nikaonekana kote, nikaweza hata kumbeba mchezaji mkubwa anaitwa Diomansy Kamara.
Hamna bana. Diomansy Kamara.
Gazelle of Africa. Huyu half Senegalese, half Mfaransa.
Ah. Okay.
Okay.
Hello everybody, karibu katika The Safari Podcast. It's another beautiful day. Na leo kwenye episode hii nimewaletea Bwana Charles Sonyo. Huyu ni brother graduate mkubwa sana ambao anaishi Belgium, Europe na anafanya kazi zake za utalii worldwide akitoa wageni kule na kuwaleta huku. Brother Sonyo, karibu sana.
Asante sana.
Mambo yanaendaje bwana?
Nashukuru Mungu kaka.
Mimi nakumbuka wewe umeniona nikiwa mdogo sana kwa sababu wewe umegraduate hapa 2006 kama sijakosea.
Ndio nimegraduate hapa. Ya, nimegraduate hapa 2006 na mimi nilikuja hapa officially 2002.
2002.
2002. Ya, na nilikuja hapa nimemaliza sekondari, lakini kama unavyoelewa mifumo yetu sio mizuri.
Ehe. Sawa sawa. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo nimekuja hapa honestly nilikuwa sijui hata kuandika barua ya Kiingereza.
Hamna bana.
Ya, kwa hiyo nimekuja sielewi kitu, na kama unavyoelewa wildlife ecology na terminology nzito sana, lakini nilifurahi sana kuonana na Mwalimu Izoba.
Sawa. Sana sana. Sawa sawa.
Nilipata connection yake kupitia rafiki yangu mmoja anaitwa Cadet, ya, ambaye baba yake ni mkuu wa wilaya Lushoto kipindi hicho, akaniambia nenda hapa usiende popote.
Okay. Sawa sawa.
Ya, na nilipokuja hapa nili appreciate.
Popote nenda kwa Mr. Izoba. Sawa sawa.
Hichi chuo kinatoa opportunity.
Ni kweli.
Kazi yangu ya kwanza unaweza kuamini ilikuwa ni Via Via. Mshahara wangu wa kwanza nilianza kupata pale wakati nikiwa mwanafunzi hapa.
Hamna bana. Hamna bana.
Ndio Via Via.
Na nafikiri ni wewe ndo alikuja kupokea Geoffrey Mtweve
Geoffrey Mtweve pamoja na Azizi ambaye yuko Canada.
na Azizi yuko Canada.
Na Azizi, kama unanisikia huko Canada, Ontario, ukija Tanzania unahitajika hapa kuja kufanya hizi Safari Podcast, yeah.
Safari Podcast aje kutuelezea, kwa sababu kitu ambacho nimependa ni full circle moment. Nyie mliniona nikiwa mdogo sana, ndio niko primary, mkaenda mmerudi tena na bado mnaendelea na kazi zenu zile zile za utalii.
Kabisa, ndio ndio kabisa.
Ni jambo zuri sana. Sasa umeingia Via Via, umeanza kufanya kazi. Ni lini unakutana na opportunity sasa ya kusema acha niende nje ya nchi sasa?
Ya, kusema kweli nilifanya kazi Via Via kipindi kingi. Kuna trip ambazo mwalimu alikuwa ameshaziandaa kama City Tour, kina Yasinta, big up sister Yasinta, Vicky, Vicky nadhani unamkumbuka na wengine tulifanya nao kazi Via Via, alafu baadaye wakatuacha wakawa wameshatoka kwa sababu tuliwakuta hapa shuleni.
Sawa sawa. Big up, yes. Namfahamu Daviki.
Kwa hiyo pale nilionekana, nikaenda Bongo Tours, nikaenda Asante Tour kama unavyoelewa bosi wa Asante Tour mwenyewe alisoma hapa Cuthbert, big up.
Sawa sawa. Wow. Ah, namfahamu Asante tu wazee. Alisoma hapa, yes, Cuthbert.
Umenipa sana experience ya Kilimanjaro.
Yes, yes.
Yeah, na nilivyotoka huko nikaonekana kote, nikaweza hata kumbeba mchezaji mkubwa anaitwa Diomansy Kamara.
Hamna bana. Diomansy Kamara.
Gazelle of Africa. Huyu half Senegalese, half Mfaransa.
Ah. Okay.
Unamkumbuka katika ile timu za nyuma miaka ya 2000 alikuwa anatingisha sana huyo mchezaji.
Ehe. Okay, kwa alikuja wewe ukamguide.
Yeah. Alikuja hapa akapitia tatizo ambalo tunalipata kwa matour operator wetu, kwa sababu matour operator wengi hawajaanzia kuanzia guide kuja kwenye tour operators.
Sawa sawa.
Okay, it's not a deal, lakini at least hata aelewe zile sehemu au kile kipindi cha low season unafanya kile kitu kinaitwa fact find tour, kwamba naenda ana familiarize, anajizoesha zile sehemu, aone umbali uko vipi, asimtese guide wake.
Oh. Okay. Very true. Sawa sawa. Yes.
Kwa hiyo wengine wanakaa tu ofisini, anaandika John aende Serengeti, baada ya hapo aende wapi, bila kuvielewa.
Yes.
Kwa maana hiyo, na sisi nao matour guide tusikubali tu kazi kazi, lakini tuangalie hiyo kazi itakupa manufaa au itakupeleka kwenye mapigano mwisho wa realistic or not, you know, because there are some, yeah, kumbe mwingine ndio kagusa kazi.
Is it realistic? Ni kweli kwa sababu wewe ndio unaweza kuonekana umeharibu kazi, mwingine kule ndo kapangilia ratiba vibaya.
Nitakupa mfano mzuri.
Sawa sawa.
Nilienda last time 2 years ago in Mikumi. Sasa hivi wageni wengi wa Mikumi unajua wanatokea Zanzibar.
Yes, kuna mtu aliniambia, kuna mzungu mmoja aliniambia kuna flights za kutoka Zanzibar moja kwa moja.
Yeah. Zinakuja sana.
Yes.
Yeah. Sasa hawa wageni wanapokuja huku, tour operator wa Zanzibar, yule mgeni anauza day trip ya Mikumi.
Ndio.
Na ukumbuke ndege inatoka asubuhi, labda ndege ya kwanza inatua pale labda saa 3 au saa 4.
Sawa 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 sawa.
Huyu mgeni kashaambiwa anaona Big Five. Sio kwamba you expecting maybe you must gonna you see the Big Five.
Sio kwamba utabahati mbaya, wapo yani, nakwambia wapo.
Kwa maana hiyo wale magaidi ambao wanakamata zile gari, ndege ikitua, mgeni hapa atafutwe simba afanywe nini? Kwa hiyo unakuta magaidi wengine nao sio unprofessional, ana force, anaingia off road, anafanya nini?
Ili aonyeshe vile vitu ambavyo mgeni ameambiwa ataona.
Ameambiwa ataona full feeling. Lakini hiyo tuna do we going to love or to care what we love or we gonna kill what we love?
We're gonna kill what we love.
Of course.
Na kama kuna mfumo Izoba anafundisha killing what we love, kwa sababu kuna namna fulani tunadhania nature impact maisha yetu ya kila siku. Na hapo nilikuwa nataka niulize swali la sustainable tourism.
Ndio.
Umeongelea swala la off-roading na nini.
Yeah.
Kwa experience yako ulivyoishi Ulaya na ulivyokuja hapa Tanzania, wao wanalindaje vile vitu vyao vya asili na sisi tuna kwa nini tuko kuna tabia za kuharibu haribu?
Sijui kwamba ndio ile spoken ambayo mwalimu anasema kwamba you can't eat your cake and still have it,
Ni kweli.
au kwamba labda kwa kuwa tunavyo vingi, kwa hiyo hatuoni kwamba tuna utajiri mkubwa.
Sawa sawa.
Lakini mimi nafanya kazi zoo kule Belgium, ya zoo moja inaitwa Antwerp Zoo, na niko kwenye kitengo cha butterfly na garden.
Sawa. Okay. Sawa sawa. Okay.
Sasa ukiangalia wenzetu wanavyojali hivyo viumbe, huo mnazi uliopandwa ndani ambao una heating system, mnazi sijui Cuban palm ipo hapo, kuna sijui mimea sehemu tofauti ipo hapo katika hiyo sehemu.
Wow. Wow.
Kwa hiyo watu wanakea vile vitu, ndio sio kwa ajili ya hali ya hewa, lakini wanahakikisha nayo generation ipate kuviona vile vitu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na ndio tunalalamikaga mambo mengi kutokana na zoo, lakini zoo nayo ina umuhimu wake, kwa sababu sio watu wengi wanaweza kwenda national park.
Kabisa. Park.
Kuna wengine handicap, kuna wanafunzi ambao wanataka kwenda kujifunza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ninavyoweza kusema kwa sisi huku, cha kwanza ni knowledge. Serikali yetu kama itafanikisha hata kwenye sehemu zile za community based conservation, wakaweza kupata elimu kuhusu jinsi ya kutunza mazingira.
Sawa sawa. Elimu.
Tuna vitengo kama Mali Hai na vingine na TAWIRI vinaelimisha, lakini ni jukumu la kila mwananchi kutunza hii nchi.
Yes. Kabisa.
Yeah, kila mwananchi ni jukumu.
Kwa sababu we have to leave it for the next generation.
Yeah, na usipofanya hivyo you will get punishment.
Ni kweli.
Hii ardhi tunayoikanyaga ndio itakuja itatufukia.
Amen.
Ukikumbuka hilo, hata wale watu wanaosema hapa kuna trail, use trail, do not trespass.
Yes. Yes.
If you trespass, then you will know the meaning next time when you die, the ardhi, hiyo soil inakuja on top of you.
Yes.
Lakini ukiweza kutreat ile ardhi proper, you can't offroad the place where you are not needed.
Yes. Yes. Very true.
Kuna wadudu ambao sisi hatuwezi hata kuwaona kwa naked eye. You going to stamp there. Why?
Yes.
Lakini wakishajua binadamu wanapita hapa, hata wale wadudu hawatakaa pale.
Hawatakaa pale. Na umeongea kitu kizuri kwa sababu hata tunawafundisha wanafunzi hapa kwamba even the smallest ants, the safari ants, they also have a right to live.
Kwa hiyo they have a right to live and they have impact in nature.
And they have a very big impact. Na tunasema hata kwenye biodiversity kwamba hao viumbe wadogo ni wengi na wa muhimu kuliko hata sisi viumbe vikubwa.
That's true. Ndio maana namkumbuka mwalimu, kuna lecture moja aliniambia, alinifundisha inaitwa ya dung beetle hii, decomposer na nini.
Decomposers classification.
Yeah. Alafu ukiangalia dung beetle akatoa mfano kwamba ingekuwa ni mapark warden wanafikiria kuweka fertilizer ndani ya Serengeti, tungetumia maroli zaidi ya milioni kufanya zile nyasi zote, lakini leo hii maroli ya mbolea namaanisha, lakini leo hii dung beetle anakuja pale mara moja tu kwa mwaka, Anachukua lile kimba analinyonga kwenye ball, lile kimba ndo sorry, lile kimba ndo zawadi kama mahari kwa mkewe, lile ndo nest ya kutagia, ile ndo chakula chake na kile ndo chakula cha yule mtoto anayezaliwa baadaye.
Yes. Yes. Wow. Yes. Yeah. Kwa mkewe. Very good. Yes. Yes. Yes.
Sasa anavyolitumbukiza chini, yule tayari ameinject manure to the soil.
Very true.
Kwa hiyo tukimdharau dung beetle leo tukasema ili dung beetle nalo liko hivi, liangalia hata alioni, linakuja hapa limetua kwenye mavi, sukuma mavi, lakini umuhimu wake ni mkubwa sana sana sana.
Lichafu. Tunadharau, yeah. Sana. Na ndo uzuri wa education, na nimependa hapo kwamba umetuenlight kwamba wenzetu wana elimu kubwa sana, ndio maana wana preserve hadi mimea ambayo sio ya kwao, kwamba mmea wameutoa Cuba, Madagascar, wapi, wanaipreserve.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Sasa nataka tuingie hapo to the next part kwamba you are working there in a zoo.
Ndio.
In Tanzania you are working in the national park.
Ndio.
Hebu tupe tofauti za kazi za daily activities zinakuwaje na day to day ikoje hapo?
Okay. Okay, kwa kuangalia zaidi kwamba kwanza katika maisha yangu sijawahi kuwa kwamba ile fluently occupied as a worker,
Yes.
kama employed.
Yes.
Nilivyofika Belgium hiyo niliona. Na hapa tourism kama unavyofahamu, magaidi wengi sio kwamba wameajiriwa permanent. Wengi wa mjini, kampuni chache labda kama Asilia, sijui Conscope zinakuwa zimewaajiri watu wanakaa nao porini au Kibo hiyo na vitu vingine.
Permanent.
Lakini kuna wale ma tour operator unampigia simu guide kipindi ana kazi. Kwa hiyo magaidi wanakuwa wanafanya kazi msimu kwa msimu, au wiki moja au wiki mbili amepotea, siku nyingine yuko mtaani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kule ninakuwa niko full occupied. Christmas, New Year, weekend, kama unavyoelewa zoo inafunguliwa kila siku.
Wow. Siku.
Yeah, ilifungwa kwa mara ya kwanza kipindi cha corona.
Amna bana.
Yeah, ili interaction na watu na nini.
Kwa sababu watu wasiwe wengi, yes.
Yeah. Kwa hiyo niko full busy from Monday to Friday and sometime weekend also, au day of the festival and so on, things like that.
Ambao ni tofauti na huku.
Ni tofauti kidogo na huku. Kazi yangu ilikuwa kama season work, kwa sababu mara nyingi nilikuwa niko freelancer guide, kwa hiyo naweza kufanya na Bongo Tours, nikafanya na Casbet Asante Tour, nikafanya sijui na Ranger, nikafanya na sehemu nyingine na nikawa na request zangu na vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Yes. Lakini kule unakuwa more kwa sababu ni sehemu moja.
Yeah. Ni sehemu moja, ni sehemu moja.
Kwa hiyo kama unaingia ofisini asubuhi,
Unaingia ofisini asubuhi, unatoka jioni.
unatoka jioni.
Kawaida masaa 8 tunafanya kazi.
Sasa bro, unafanya kazi Ulaya.
Ndio.
Umeenda kule Kiingereza yenyewe umetuambia ulikuwa unakitafuta.
Yeah, Kiingereza nilikuwa nakitafuta, lakini nilivyotoka hapa nilikuwa tayari na basic na niko middle.
Unacho. Uko mido.
Niko middle na nilivyoanza kazi za tourism via via pamoja na Bongo Tours zile safari nani kikakua.
Kikakua. Sasa unaenda nchi ya watu.
Nilivyoenda nchi ya watu, Kiingereza sio nchi ya Kiingereza.
Sio ndio kitu nataka nikuulize.
Nikakutana na lugha nyingine Kidachi. Tena kile cha kuongelea. Kwa hiyo ikabidi nianze kujifunza hiyo lugha. Kama unavyoelewa Belgium kuna lugha tatu, kuna Kijerumani, kuna Kifaransa, alafu kuna Kiflemish ambacho ni Kidachi.
Wow. Yes. Oh, sawa sawa.
Kwa hiyo mimi niko upande wa Flemish, naishi Antwerp, ni mji wa madini.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa hapo madini, mzee ukija njoo na madini hapa.
Oh. Ah, okay.
Ukiangalia Blood Diamond ile utaona nini maana ya Antwerp.
Basi.
Yeah, kwa hiyo ni sehemu ambayo wana varnishing, wana cutting na kudesign madini aina tofauti duniani.
Ah, okay. Yes. Wow.
Ukifika unakutana na maduka kuanzia hapa mpaka Clock Tower. Ni madini tu, vioo.
Dini tu.
Yeah. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba lugha yangu ilikuwa kwa sababu Wadutch wengi nao wanajifunza Kiingereza, wanapenda kuongea Kiingereza.
Yes.
Kwa hiyo nikawa nakuza lugha yangu Kiingereza pamoja na Kidachi.
Okay. Okay.
Yeah, na nilikuwa nikitaka kuingia kwenye Kidachi lazima nijue maana nayo ya Kiingereza. Kwa hiyo Kiingereza kikawa kinakuwa na Kidachi kikawa kinakuwa.
Wow.
Tot nu is niet slecht, ik spreek goed.
Umetupoteza kidogo hapo. Lakini hebu turudi sasa kwenye maisha sasa ya unajifunza lugha, uko na shemeji anakusaidia saidia.
Yeah. Yeah. Ndio. Ndio.
Bro, kuna janga kubwa ambalo linatokea kwamba vijana wengi wanaenda Ulaya hawafanyi kazi au wanazamia Ulaya, wanakimbia huku wakizania kule maisha yatakuwa easy. Kwa wewe uliyetoka huku ukaenda kule, unaweza ukatuambiaje real life situation ikoje on the ground?
Ni kweli. Kusema kweli, kwanza kwa mimi ninavyoipenda nchi yangu, sikutegemea kwamba nitaishi Ulaya. Lakini ilitokea nikaenda Ulaya na bahati zilianza hapa tokea shuleni.
Sawa sawa kabisa.
Ninavyoweza kusema niko Belgium kwa sababu ya Professional Tour Guide School.
Amen.
Yeah. Niko pale na nafanya kazi huko na watoto wangu kwa sababu ilianzia hapa, na nafanya kazi ya tour guide pia.
Amen. Na unafanya kazi ya utour guide pia.
Na nafanya kazi kule na vile vile bado na arrange group zangu naleta huku.
Unazileta huku. Wow.
Kwa hiyo nikiwa siko busy kule naweza nikashuka. Kama hapa hivi nimekuja, hii ni likizo yangu ya watoto ndio malizia, lakini mwezi wa 9 na group la watu 16 nakuja nao na nitakuja nao mimi mwenyewe, na hichi ndio kitu ambacho nimeona kwamba kina umuhimu kwangu, kinaniweka kwenye connection between Tanzania na kule.
Wow. Sawa sawa. Wow. Wow.
Lakini vile vile ukija katika upande wa utamaduni kule ilikuwa imechukua ngumu sana kuzoea na lugha na sehemu nyingine.
Oh.
Ubaguzi bado upo, tusifiche, ubaguzi upo. Ubaguzi unakutana nao kwenye familia, unaweza kukutana nao mtaani, ubaguzi unakutana nao kazini.
Wow.
Na nitakupa mfano, nao mfano mzuri.
Hebu tupe hata mifano miwili hapo.
Imagine, na hiyo ndo sababu iliyonifanya nisimpeleke Mike kule, kwa sababu nilipenda aende kule labda awe akiwa kwenye level kama mimi, self determinant, anajitambua, ana uwezo wa kujitetea, umemjenga, unaona eh?
Kule. Ana elimu. Yes. Wow. Yes.
Kwa sababu hujazaliwa kule.
Yes. Yes.
Sasa na naweza nikasema tokea mimi na Simon tumefika Belgium ni watu ambao tumechange narratives za watu, kwa sababu watu wanamwangalia labda walikuwa wamezoea kuona Wakongo, wa Senegal, na sisi Wakongo au wa Senegal wana sisi ndio East Africa wote ndio sawa na Kongo na sehemu nyingine, lakini ni kwamba sisi ni Watanzania, tuna attitude yetu nayo tofauti na nchi nyingine.
Very true. Very true. Maisha.
Kwa hiyo tuka bring some vibes, ika sparks, yeah, in the country.
Kabisa. Something different. Yes. Yes.
Brother, mimi nimefika ile nchi, naenda na mke wangu hotelini, naambiwa kumejaa.
Yeah.
Ukiangalia ndani hakujajaa. Basi kwa kuwa mimi ni mweusi. Unaona? Nilivyoanza kugundua hivyo, mamana nao hawapendi confrontation, hawapendi provocation.
Kwa wakwambii.
Kwa hiyo akwambii. Kwa hiyo wewe ujiongeze. Kwa hiyo mbona inakuwa hivi? Mwisho wa siku nikamwambia a tulia. Uzuri wa nchi za wenzetu wanakufundisha somo la uraia, uraia mwema. Kama hapa wageni wanakuja wanajifunza. Kwa hiyo kule nako unapiga lile somo la integration course.
Yes.
Kwa hiyo utafundishwa lugha yao, utafundishwa sheria zao na vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na wana try kuacha haya mambo ya ubaguzi sasa hivi. Nadhani unaona hata kwenye mpira na nini.
Very true. Yes.
Thanks God for that.
Yeah.
Lakini na sisi wenyewe tunatakiwa tujiongeze kwamba usionee aibu na usiwe mnyonge na usiwe aggressive. Know how to fight racism. Kwa hiyo nilikuwa napiga simu polisi, bwana mimi nimefika hapa. Mimi ni tour guide, nilikuwa Tanzania, nimedili na Wabelgiji wengi wanakuja Tanzania. We never treat them like this.
Ni kweli.
In this century, you treat me like this because of my color of skin.
Kwamba unanyima kwenda kula tu na mke wangu.
Polisi na polisi wa kule wengine ni wazuri. Wazuri sana tu. Polisi wanafanya, unasemaje, una shida gani? Ukimkuta mzuri, 60% wengi wazuri kusema kweli.
Yes. Wow. Yes.
Ah, wapi? Twende. Hapo nini? Mbona mbuyu nafasi kwa nini mnamnyima?
Nafasi mbona zipo? Kwani mnanyima?
Ah, no, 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 tulisema. Kwa hiyo na change ile picture, namwambia mama tuingia. Wao walitukataza kwa ajili ya hii, nimepiga simu polisi. Polisi wamefika pale fast, na polisi ukipiga tu simu dakika moja tu hao, kwa sababu wapo kila kona.
Hawa kila kona.
Wakaja pale sema kijana aingie ndani. Kwa nini inakuwa hivi? Huyu ana haki zake, na kwa nini nyinyi mfungue biashara kama mnafanya hivi?
Ah, bro.
Nikakutana nayo klabu, unakutana nayo kwenye basi ya.
Wacha. Acha.
Kuna siku ya kwanza nilipata shock brother, nimekaa kwenye kiti kwenye basi, akaja mtoto mmoja mdogo tu na begi lake la shule akanitupia huko ya, akanitupia tu yani ile, afu ananisukuma yani kwamba nimpishe.
Acha. Eh? Sogea ni.
Nikachukua lile begi nikalirusha kule kwa dereva. Dereva akaangalia akaona nini? Nikamwambia dereva, simamisha gari. Tafadhali. Naona usalama wangu sio, na kila gari ina kamera. Usalama wangu sio. Kijana wanakuja wanaanza kunifanyia hivi. Nifanye nini?
Sio salama.
Dereva akapiga simu polisi. Polisi wakaja, milango imefungwa, vijana wale wakachukuliwa wakawekwa pembeni. Tukaacha, tukaendelea na safari.
Acha bana.
Kwa hiyo hivyo ndo tutachange ubaguzi.
Na nimependa kwa sababu wewe unataka kufata sheria.
Ndio.
Hautaki kutumia mabavu yako, unajiingiza kwenye matatizo tena.
Ukitumia mabavu unaweza kwenye matatizo mengine. Nitakupa mfano mwingine.
Ndio kaka.
Kazini kwangu, zoo mimi ninayofanya kazi, kihistoria, unajua zoo nyingi Ulaya zilikuwa human zoo.
Ndio.
Yaani Mwafrika anawekwa pale anarushiwa ndizi. Hata hapa ukiangalia Kigogo, Antwerp Zoo, human zoo.
Hamna bro.
Ukigogo utaona. Na mimi nakuja kwenye point kwamba tumechange vipi narrative.
Yes.
Mimi ni Mtanzania wa kwanza Mwafrika kufanya kazi kwenye hiyo zoo. Wa kwanza.
No way.
Wakija wageni wanashock. Huyu kwa nini anafanya kazi hapa?
Vipi?
Kwa sababu wao wenyewe wanapenda zile sehemu. Kufanya kazi zoo ni kama Serengeti vile. Yani ukifanya kazi zoo wao, yani kwa sababu wanyama ndio fahari yao.
Ni kweli. Kwa wanasema huyu mbona mtu mweusi mmemweka huku?
Huyu mbona mmemweka hapo? Wao walikuwa wanarushiwa ndizi tu. Tena mwingine anakuprovoke ili upigane. Kwa hiyo wewe focus. Alafu ukiona anazidisha unamuitia usalama, kuna system ya, na anaweza asiingie tena.
Wanaripotiwa.
Unaona?
Acha.
Mwingine anaweza kupiga, angalia hata wanyani wanafanya kazi hapa wanalipwa. Unasikia kama ya.
No, Sonyo. Na anajua kabisa unamsikia.
Namsikia. Kwa hiyo wewe utadili nayo vipi hiyo?
Bro, umekuwa sana kiakili yani.
Kwa hiyo watu kama hao unamstopisha, unamwambia mister, umesema, umesemaje? Labda kama mwingine kasikia, unamuita tafadhali njoo. Na sisi tuna chimpanzee pale, tuna gorila. Nilipita kuna baba akamuita mwanaye, mwangalie, mwangalie. Chimpanzee, chimpanzee, chimpanzee. Nikasikia mama mtu akasikia ikamuuma. Mama mtu akajitenga pembeni. Kwa sababu utakuta mwanaume labda racist, mama mtu labda sio. Baba anamfundisha racist mtoto wake.
Mtoto wake.
Mtoto akasema bwana, akaniangalia. Nikaenda kwa mzee nikamwambia mzee, umesema kitu nimekusikia. Ah, no, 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 no. Akajifanya hajui Kiingereza. Na mimi najua kilugha chao.
Ukapiga.
Nikapiga. Nikamwambia nee meneri kebkeort. Nimesikia. Kwa nini umefanya hivi? Mimi ni chimpanzee mimi. Ukiangalia ni chimpanzee mimi.
Wow.
Sawa, hawa wanaitwa primate. Tukija kwenye science hata wewe ni primate.
Kweli.
Sitaki tufike huko.
Lakini kwa nini unasema hivyo?
Lakini kwa nini unasema hivyo? Nikamwambia nikikuripoti wewe.